Baada ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutamatika hapo jana, Askofu Bagonza ameandika haya yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Facebook. Mbowe siyo Mugabe na Tundu Lissu siyo Trump. Naandika kupongeza, sina pole za kutoa. Nawapongeza mwenyekiti Tundu Lissu na makamu wake mtani wangu Heche. Hata mimi siamini kama mmeshinda, lakini sina pa kukata rufaa. Mwaka huu nina bahati sana. Makamu wote wa vyama vikubwa ni watani wangu, Wasira na Heche. Kuna nini hapa? Najiteua kuwa mpatanishi siku wakigombana. Nampongeza Freeman Mbowe, ameshinda kuliko alivyoshindwa. Ametufundisha sote kukubali matokeo kutokana na mchakato uliojaa uhuru, uwazi na haki. Tuzo ya Mo Ibrahim inamuhusu, lakini iwe na bahasha nzito, sio kupewa ubao tu. Nampongeza Mwakajoka na Mnyika kwa kusimamia vizuri uchaguzi usiku kucha. Hakuna kazi mbaya kama kusimamia uchaguzi. Muulizeni Mzee Lubavu. Baada ya pongezi ni bwabwaje haya. 1. Mbowe sio Mugabe kwa sababu Mugabe hakuwahi kushinda wala kushindwa uchaguzi. Daima aliamua apate kura ngapi. 2. Mbowe sio Mugabe wala wale wote waliowahi kukaa madarakani muda mrefu. Nilikuwapo wakati wa Julius Kambarage Nyerere, kama angegombea 1985 angeshinda. Nilikuwepo mwishoni mwa Mzee Luksa, Mkapa, Kikwete na John Pombe Magufuli, atake astake. Hata sasa nipo na mama Chifu Hangaya. Wote hawa wangegombea baada ya vipindi vyao kuisha, bado wangeshinda. Mbowe ameshindwa na amekubali matokeo. Yeye ni zaidi ya bwana darasa la siasa hapa nchini. Namba 3. Mbowe si Mugabe. Jamani, si rahisi kumshinda aliye kitini. Mjinga mmoja wa chama kingine kaniandikia. Mwamba kaamua tu kumlegezea mlopokaji. Angeamua kubaki wangemfanya nini? Nami nikamjibu, waulize waliowahi kuamua kubaki toka kujadiliwa na baraza la mawaziri hadi kutokujadiliwa na baraza la madiwani. Huko si kuanguka, ni kuporomoka. Mbowe kathibitisha umwamba wake. Namba 4. Tundu Lissu sio Trump. Wanafanana ukali wa maneno, si ujinga wa kisiasa. Wote walipigwa risasi zikawaongezea kura zao. Wapinzani wa Lissu ndani ya Chadema wakapuuzia risasi zake na kumuongezea huruma. Lissu ni hukumu isiyo na rufaa kwa watawala wanaotumia risasi badala ya hoja. Rudisheni risasi mfukoni, nendeni shule mjifunze hoja. Wamarekani walitumia risasi, sasa wanaongozwa na kichaa mstaarabu. Namba 5. Tundu Lissu sio Trump. Kwa Trump mihimili inajitegemea na ina nguvu. Hapa kwetu mihimili inamtegemea Lissu aisemee na kuisimanga. Mmemsahau Spika Makinda? Mwanangu Lissu, hebu tusaidie tuondoke hapo jamani. Natamani Tulia atulie mbele ya Makinda apate tusheni ya kufanya kazi na Lissu. Namba 6. Tundu Lissu na Freeman wameelewana, wapambe wao wamenuniana. Tatizo lilikuwa moja. Tundu Lissu aliwamudu na kuwaendesha wapambe. Mwamba wapambe walimudu na kumwendesha. Wote wawili ni somo kwetu. Wapambe wanaweza kukuambia wakati gani kuingia uwanjani, kwenye mabano Lissu, lakini hawawezi kukuambia wakati gani utoke uwanjani, kwenye mabano alimwandika Mwamba. Namba 7. Mbowe amefuta makosa yake yote ya miaka 21 kwa kubonyeza kitufe kimoja tu, kukubali matokeo. Lissu kachukua mkopo mkubwa wenye riba kubwa wakati kazungukwa na vibaka. Atamudu kurejesha mkopo huu? Neno kwa Mbowe, ukistaafu ustaafu. Neno kwa Lissu, maaba ya kutongozea na kuolea ni tofauti na maaba ya kuishi katika ndoa. Namba 8. Wanachadema na Watanzania, msiye mtaka kaja, mliye mtaka kaja. Kuna taifa la kutunza na kustawisha, mambo yetu hayako sawa. Walio madarakani wananungunika, walio nje wananungunika, wageni wananungunika, wawekezaji wananungunika. Tusifanye maridhiano ili hii hali iendelee.
Turidhiane kuondoa hali hii. Watawala wa zamu, msipuuze watu kulala sakafuni Mlimani City. Kuna kitu ndani yao. Namba 9. Wako wenye mashaka na Lissu, nami nimo. Tulio na mashaka tuna bahati moja. Hatuhitaji kumharibia Tundu Lissu, yeye ana uwezo mkubwa wa kujiharibia, tumuombee. Huu ni mwaka wa uchaguzi kwa CCM kumaliza mkutano wake na Chadema kuhitimisha uchaguzi wa ndani. Taifa linaweza kuwa tayari limempata rais, chama tawala na chama kikuu cha upinzani. Penye CCM waweza kuweka Chadema na penye Chadema waweza kuweka CCM bila kuathiri maana ya nisemacho. Haki inaunganisha, dhuluma inaigawa taifa. Salamu nyingi toka barafu za milima ya Ufaransa na Ujerumani. Alimalizia Askofu Bagonza kwa kuandika hivyo. Hii ni Stein TV.